Funga. Funga hiyo.
Chomeka. Ile ni ile ya mama.
Wewe tulia. Wewe tulia, najua jinsi ya kuchanganya.
Ile ni ile ya mama. Sasa mimi siwezi kushika.
Ah ah. Hii.
Kitu cha kuweka nyuma. Umeiwasha.
Nje. Njoo. Njoo. Juu, juu. Nyuma. Anakuja.
Kiasi gani? Kwa kilo? Bwana, si nimevuna hapa hapa Tabora hii. Yamepanda bei kwa sababu gani? Kutoka shamba kuja hapa shilingi 800. Shamba unanunuaje? Sio kweli, sio kweli. Kwa mkulima sio kweli, sio kweli. Na karanga 2500. Nikirudi tutaonana. Na mchele unauza kwa kilo? Wewe mpunga unanunuaje? Kwa kilo 50. Au gunia ile unanunua 120 kilo ngapi ziko mle? 100. Eh? Debe 7 kilo ngapi? Tuseme kilo 70. Wanapima kwa debe. Unagonga bei zako bwana. Asante. Kidebe hichi kisado shilingi 10,000 hiki. Kwa kilo nikitaka 3,000 kwa kilo. Kwa hiyo hizi kilo ngapi? 3. Awe. Hamna vibovu chini huko. Haya bwana. Odi odi. Odi odi. Jamani wenyeji mnakula? Haya. Yuko wapi mwenye duka? Ni wewe hapo. Nikitaka wali na nyama shingapi?
Wali bado sijaivisha.
Ukiivisha shingapi?
1500 wa maharage, wa nyama 2000.
Ala. Chai kitaka nishibe?
Chai ukitaka ushibe. Chai na chapati na supu. Na maharage pia.
Shingapi hiyo?
Maharage 300.
Na maharage 500 au yote?
Hapana, sio yote.
Sasa hiyo yote inakuwaje?
Yote. Mpaka ushibe yote. Kuanzia 2000.
2000 chai tu asubuhi.
Chai, supu, maharage.
Ala. Biashara ikoje?
Biashara sasa hivi imekuwa.
Kwa nini? Mbona watu wengi sokoni?
Watu wengi, upatikanaji wa hela umekuwa.
Kwa nini? Watu si walishavuna? Hela imeenda wapi?
Hela. Unajua hela ilivyoenda.
Haya bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Ili biashara ikue, wewe unahitaji ungepata nini? Ungesaidiwa nini?
Mimi hapa biashara ili ikue, tengenezwe vizuri
Hapa pahali hapa.
ama hapa hivi.
Nataka kumkamata mbunge wako hapa. Naye pembeni hapa.
Pia mtaji.
Mtaji kama shilingi ngapi?
Unitoshe mimi mtaji kama laki.
100,000 tu. Sasa mimi nitakupa 500,000. Uanzie, si ndio? Alafu kutengeneza hapa mbunge amesikia. Sasa mimi nakupa huo mtaji, sawa? Haya, haya, asante. Ujambo mama.
Jambo, shikamoo.
Mbona mrembo sana?
Shikamoo.
Marahaba, inaelekea biashara nzuri. Mbona mama mrembo anauza kinani hiki?
Sina mtaji.
Huna mali yote hii huna mtaji?
Hamna mama.
Au umesikia wivu mwenzio nimempa mtaji?
Hamna.
Basi naye nitakupa 300,000, sawa?
Haya, asante mama.
Haya, ehe, nyanya unauzaje?
Nyanya nauza 500.
500 kwa kifungu. 500 hizi.
Ndio.
Haya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mafungu 10 haya, si ndio? Nikianunua wateja wako watanunua nini sasa? Au nazo nyingine?
Nazo nyingine.
Haya, funga yote haya hapa 10. Na kwa shilingi ngapi?
Inakuwa 5,000.
5,000. Haya, funge basi yote 10, sawa? Alafu nyanya mchuzi si unapikwa na vengine?
Na karoti.
Weka na hivyo vitunguu na karoti kipakiti kimoja. Alafu utaniambia hela yako, sawa? Haya, asante. Wauza samaki. Hali zenu?
Salama.
Samaki wanauzwaje? Marahaba.
Kuanzia 1,000,
1,000 mmoja.
hapa
Watoto watakula kweli?
watakula.
Huu samaki 1,000. Watoto watano nyumbani kwangu wanakulaje? 5,000 samaki tu. Sina unga wa ugali hapo, sina vitu vya mboga.
Tunauza kulingana tulivyochukua.
Nyie mmechukua wapi samaki?
850 Kariakoo.
850. Kariakoo ya Dar es Salaam ya hapa. Na hapa kuna Kariakoo. Sasa huyu akiwa 1,000 huyu.
Hapo 2,000, 2,500.
Tabora kukaliki, bora nirudi zangu. Sasa mimi nitakula kweli leo hapa?
Kula mama.
Hakukaliki Tabora. Sasa mheshimiwa mbunge, inakuwaje sasa mambo haya?
Naam. Samaki, mostly samaki kwa sababu wanatoka Mwanza, wanatoka Mwanza, kwa hiyo wanakuja hapa. Kwa hiyo unakuta mkononi imeshavuka kwa zaidi ya traders mmoja, wawili, watatu mpaka kuja kumfikia huyu amekaangwa.
Okay.
Na kwa culture ya sisi huku, mtu anakuja kumchukua samaki wake wa 1000, ananunua ugali, anakula ugali na samaki aliyekaangwa.
Kama 2,000 hivi tayari lunch imeenda na maharage pembeni.
Mbili ndio amepata lunch yake na maharage kidogo basi.
Haya kina mama. Mambo mengine ili biashara iende vizuri. Hapa mbunge yupo anasikia. Mimi nitambana tu mbunge. Jengine. Mtaji tajiri mnauza pesa zote hizo. Si ndio biashara? Unakopa, unafanya biashara, unarudisha, si ndio? Mnalilia na hali. Sasa mimi nitawasaidia. Mko wangapi? 6. Mko 6. 10 wapo. Sasa mna shida sana. Mnakosa mtaji. Sasa mtizama huyu baba mwenye kikofia huyu, hebu muoneni. Mmemwona eh? Huyu baba atawarudia huyu. Haya, asante. Mheshimiwa, tunarudi. Huyu baba atawarudia. Na haya. Naona kuna hali zenu, ngoja nikae kidogo. Hali zenu jamani. Hamjambo. Haya bwana. Ehe.
Kahawa inasemaje?
Kahawa ipo.
Unauzaje kahawa?
Karibu.
Mimi nimefunga leo. Bahati mbaya.
Hongera. Hongera.
Biashara inaendaje ya kahawa?
Biashara ngumu mama.
Kwa nini ngumu? Si watu wanakunywa kahawa?
Sasa nani tulikuwa wengi sisi wauzaji, hapo wateja ni wale wale. Tunafungia hivyo hivyo. Huwezi hata kuishi tu mambo mengine.
Sasa mbona umependeza, unang'ara mpaka uweze hata
Naoga rais wangu. Nataka nichakae. Nataka nisioge, nitakuaibisha.
Mnaniambiaje kina mama?
Yaani tunaomba tu yani tuwezeshe.
Wanasema changamoto hii pata hii itatusaidia, itatufikisha hapa.
Sasa mimi na changamoto pia ya mtaji mheshimiwa, kama ningeona vile kazi ningeiacha. Mimi mzoefu wa kuhangaika.
Sasa kama mtaji ungepata, ungeacha hii kazi, ungefanya ipi? Hii ndio nyepesi kabisa ya kahawa.
Lakini sasa imeshakuwa hamna.
Ungefanya ipi?
Ukiuza 5,000 6,000 unaitumia inaisha, kila siku naanza mwisho mwanzo.
Sasa wewe kazi ya kukupa 10,000 kwa siku utaitoa wapi? Mimi hapa silipo 10,000 kwa siku.
Nikiwa na mtaji nitaipata. Nikiwa na mtaji nitaipata kazi ya kufanya.
Utafanya nini kwa mfano? Utafanya nini kwa mfano?
Kwa mfano nitanunua mpunga, nitakoboa, nitauza mchele.
Kumbe unataka mtaji mkubwa.
Nikianzia hata gunia 5 sio mbaya.
Gunia 5 zinauzwa shilingi ngapi?
500,000 tu, laki laki.
500,000. Laki laki gunia. Haya bwana. Mimi sina pesa, lakini nadhani kuna mtu hapa. Hebu kijana wewe njoo. Huyu mdogo dogo huyu. Msikilize huyu mama anachosema. Anasema akipata 500,000 gunia 5 anaanzia biashara vizuri. Kwa hiyo si umeshakiona kibanda cha kahawa hichi? Haya utarudi baadaye. Haya. Huyu mjukuu atakuletea.
Haya.
Atakakozipata anajua yeye, mimi sijui.
Haya, haya.
Jamani asanteni.
Nashukuru kwa kauli yako.
Haya, asante kina mama.
Nashukuru kwa kauli yako mheshimiwa. Mike hapa, Mike.
Angalia chini. Angalia hapa na meza.
Utarudi. Utarudi uje kutoa mtaji hapa. Haya jamani, asanteni. Tulikuwa tunaangalia soko kidogo, kama inawezekana tufanye maboresho kidogo. Haya, asanteni sana.